Namna gani unaweza ukaondoa binafsi? Utaondoa ubinafsi ndani yako pale ambapo utaweza kutoa the most, kile kitu ukipendacho zaidi, kile kitu ambacho unaona yes, this is kile ukiweza kugive out kwa watu wengine, ndipo utakapoweza kupunguza ubinafsi taratibu. Na uwezi ukatoa kama wewe ndani yako Mungu haja kuinspire, the Holy Spirit, Roho Mtakatifu haja kuinspire ndani. Roho Mtakatifu kwa kuwa yeye ndiye ambaye atakuinspire kutoka ndani kwamba utoe something for others, utoe kitu fulani kwa ajili ya wengine, inamaanisha ni Mungu yeye ndiye ambaye anakuwa anataka watu wake waweze kupata kile ambacho ameweka ndani yako, kwa sababu Mungu yeye ndio upendo mwenyewe. Kwa maana pasipo Mungu hakuna upendo. Kwa hiyo utaondoa vipi ubinafsi? Ni pale utakapomruhusu Mungu mwenyewe ndani yako aweze kufanya kitu kwa ajili ya watu wake. Kupitia nani? Kupitia kwako. Kwa hiyo tusiwe tunang'ang'ania vitu ili hali tunazidi kulea selfishness, tunazidi kulea ubinafsi ndani yetu. Ni muhimu tuweze kurenew mind, tuweze kujifunza kwa namna gani tunaweza tukawa watoaji ili selfish iweze kupungua taratibu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed.